Mkasa mmoja nitawapeni au miwili kuhusiana na hii. Kuna yule mtoto mmoja ambaye kwamba yeye alifiliwa na baba yake. Huyu mtoto baada ya kufiliwa na baba yake, mama ulezi aliuona ni mzito kwake yeye, akamwambia, mwanangu, mimi ninachokiona kwako wewe ni kupeleke kwenye chuo ukahifadhi Qur'ani. Ukienda kule utakaa utahifadhi Qur'ani na itakuwa kwako wewe ni bora kuliko kukaa hapa, ulezi kwangu mimi ni mzito. Akampa anwani aende katika kile chuo, nenda kwenye hicho chuo. Yule mtoto alikwenda kwenye kile chuo, akatoka akafunga safari, ni ndefu, lakini ikawa anaelekea kule. Alipofika kule, yule mwalimu akamwambia, bwana, mimi upande wangu nafasi zimejaa, siwezi tena kupokea wanafunzi kwa kipindi hichi. Yule mtoto alishika sana, lakini yule mzazi, yule mwalimu akamwambia, mimi sina nafasi, wewe rudi tu. Huku na huku, yule kijana akaamua arudi zake nyumbani. Alipofika nyumbani, alipofika njiani katikati ya safari, akaamua achukue qista min raha, ajipumzishe kidogo. Wakati yumo katika kujipumzisha pale amelala, akaota ndoto, akamuota Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, rudi kule chuoni kwa yule mwalimu, na ukifika kule mwambie kwamba mimi ninachokwambia unipokee, na alioniagiza mara hii ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ameniagiza unipokee, sio mama kama mara ya mwanzo. Mara hii ni mwalimu wangu ndio aliniagiza. Yule mtoto akashtuka na akamwambia, wakati kwenye ndoto pale akaambiwa, ukiulizwa alama na yule shekhe akikuuliza alama yoyote wakati ambayo kwamba ni alikuagiza ni Mtume, wewe mtajie tu neno zumaran zumaran, mtajie neno hilo tu. Akashtuka usingizini, akatoka akarudi kwa yule mwalimu. Alipofika kwa yule mwalimu akamwambia, nimekuja, lakini mara hii aliniagiza nije si mama yangu tena, ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndio aliniagiza. Yule ustadhi akamwambia, je, una bayina, una ushahidi juu ya hilo? Kwa sababu wengi wanadai hizi ndoto ndoto, yani anadai nimeota nimenini, alafu mtu anakuambia kamuota Mtume, swala hana, hasali hana chochote, afu akwambia nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anna laka hadha, uko mbali kabisa. Ala kulli hal, yule mwalimu akamwambia, nipe ushahidi. Yule mtoto akamwambia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameniambia ukinitaka ushahidi nikwambie zumaran zumaran. Basi yule mwalimu pale pale akaanza kulia lia machozi, kisha akamwambia yule kijana, pita ndani uingie chuoni usome. Yule kijana akamwambia, mimi sipiti wala siingii humu ndani mpaka unielezee na mimi mkasa huu wa zumaran zumaran, nini zumaran zumaran. Ala kulli hali, yule mwalimu akamwambia, nitakwambia mimi, wewe ingia kwanza. Akagoma yule mtoto. Mwisho mwalimu hakuwa na njia, akaona amwambie yule mwanafunzi. Akamwambia, hii ni ndoto namuota Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi sana, kila nkilala huwa namuota, namuuliza, kaifa yadkhulu ahlul qur'ani aljanna, vipi watakuwa wale watu waliokuwa na mafungamano na Qur'ani, kukipenda hichi kitabu, hawakipendi Ramadhani tu, wanakipenda hata nje ya Ramadhani, vipi watavokuwa siku ya Kiyama wanaingia peponi? Asema namuota, namuuliza Mtume kwenye ndoto. Asema huwa nikimuuliza hivyo ananijibu, ananiambia zumaran zumaran, watakuwa wanaingia makundi kwa makundi, sio mmoja mmoja. Ingieni nyie mlikuwa Qur'ani hamuiachi, piteni, mwasoma nyie usiku na mchana na mwaifanyia kazi, sio kuisoma tu, ingieni zumaran zumaran. Wanaingia makundi kwa makundi, tofauti kabisa na watu wengine. Hao wanaingia makundi kwa na daraja yao ya mwisho ni aya ya mwisho mtu atakayesoma. Sasa hii mkasa huu unaotoleeni kuonesha nao Muhimu wa mtu kujihifadhia na wirdi wake ya Qur'ani katika maisha yake. Lazima ujiwekee katika maisha yako kila siku, eka katika ratiba yako Qur'ani iwemo.